Karibu katika jina la Yesu Kristo. Pigieni Yesu makofi.
Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Twende Psalms 42. Hallelujah. Ndio tusome Zaburi 42 kuanzia 1 hadi 3.
Kama ayala aionavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lakini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu, machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
As the deer pants for the water brooks, so my pants, my soul for you, God. My soul thirsts for you, God, for the living God. When shall I come and appear before God? My tears have been my food day and night, while they continually say to me, where is your God? Mungu ni mwema. Hallelujah. Isipokuwa ni Mungu hatungekuwa vile tulivyo. Na isingekuwa ni Mungu haungekuwa umefika pahali umefika. Isipokuwa ni Mungu hata hiyo wokovu haungekuwa naye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na huwezi jua dhamana ya kitu mpaka upoteze hiyo kitu. You cannot know the value of something until you lose that something. You cannot know the value of a fellowship until you lose that fellowship. You cannot know the value of water until you lose or you don't get that water. You cannot know the value of food until you have no food. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mimi si mwanaitwa nini? Mwana literature. Mimi si mtu wa literature. Lakini ukiangalia hii Zaburi, mwenye kuandika alikuwa inaitwa maudhia. Unajua kuna ile maudhia, kuna fame na kuna mambo mingi ambayo unaangalia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na Daudi mwenye kuandika, there are many things ambao alikuwa anapitia. Ukiangalia kuanzia that something, kuna mambo ilikuwa imesukuma Daudi, kuna mambo ilikuwa imemfinya, kuna mambo ambaye alikuwa anatamani, I wish I could have it. Na mpaka Zaburi la 40 akasema, I waited to you God patiently. Akakuja that 41 akasema kuna mambo ambaye ilikuwa imemzunguka, maadui walikuwa wamemzunguka, mpaka walikuwa wanaomba akaweza kushikwa na magonjwa. Maadui walikuwa wanauliza, I wish huyu angekuwa ameondoka. Kuna mambo ambao inasukuma wanaopenda Mungu. It happens to the people that love God. Inafika wakati unaona ni kama dunia imekuwa si kama dunia. Kuna dunia mara mingi, kuna dunia ya jamii, kuna dunia ya marafiki, kuna dunia ya kiroho, kuna dunia ya wale ambao wanaokuzunguka. Na every time they work against you. And this time unakuwa na kukosa ama kupoteza nguvu. Kila wakati unakuwa na mambo inayokusukuma, unakosa nguvu. And this time you need the renewal for you be able to continue.
Daudi akaangalia. Ukiangalia 41 kidogo, anasema my enemies, hapo tano, my enemies speak evil of me. When will he die? And if he comes to see, and if he comes to see me, he speaks lies. His heart gathers iniquity to itself. When he goes out, he tell it. All who have hated me whisper together against me. They devise heart an evil disease, they say, cling to him. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani mambo na mambo inakusukuma. Wale ambao ulikuwa unafikiria ni marafiki wanakugeuka. This is the time that you know the value of something. You know the value of God, because God only shall be your solace. God only shall be your friend. God only shall be your refuge. God only shall be the one that will never leave you nor forsake you, in the mighty name of Jesus. Because Jehovah, Daudi akasema, nimekuja kujua wewe Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na wakati huu alikuwa katika hii mambo, akawa devastated, akawa amekosa nguvu, na akawa dehydrated, na akawa na njaa. Kwa sababu when you fight battles, you get dehydrated, you get the hunger, na unasema it is time now that I need to see God in this situation. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is where today we want to see, ama we want to hear the hunger and the thirst of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Daudi akasema kufika hapa sasa, my heart pants for water brooks. My soul pants for God. My soul thirsts for God, for the living God. Akasema si Mungu tu, kuna miungu mingi, lakini nataka Mungu aishie. I need God, the Lord that you never leave me, the Lord that you never forsake me, the Lord that you never speak evil of me, the Lord that you healed my diseases, the Lord that you held by his hand, the Lord that you lead me, God, in his righteousness, the Lord that you uplift me when I'm dying, the Lord that you give me life, even when the people say that he ought to die, Jehovah will give me life. When the people say that you ought to fall, Jehovah will lift me up. When the people say that you are forsaken, Jehovah will not forsake me. When people tell the others that you are supposed to leave that person, Jehovah will walk with me. He says, I am the light of your salvation. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Daudi knew these things. I don't know whether it is Saul that was chasing him. I don't know whether it is Absalom. Lakini he knew now, in this situation that I stand, I don't need anybody. I don't need the friends. I don't need the pastors. I don't need the apostles. I don't need the prophet. But I need God. I need God. I need God. A living God alone. In the name of Jesus. Because I am weak now. I am weak now. I am dehydrated now. I am feel hunger now. My body is weak now. My heart is weak now. My spirit is weak now. I feel weak now. And he says, I waited to you, God alone. In the mighty name of Jesus. Many are the people that have reached this situation. Watu wengi wamefika kiwango hiki. Wamesukumwa, wamesukumika. Wamefinywa, wamefinyika. Wamebondwa, wamebondeka.
Unto God alone that becomes their refuge. In the mighty name of Jesus. Daudi akasema kama vile yala hakuchagua mnyama mwingine. Kama vile yala hakuchagua nyuki, hakuchagua ndovu, hakuchagua simba, hakuchagua mbwa mwitu, lakini akasema kama vile yala. Ukiangalia maisha ya yala, yala ni mnyama mtulivu sana. Yala ni mnyama mrembo sana. Yala ni mnyama ambaye ako very sensitive. Bwana Yesu Kristo asifiwe. If you see yala akikula, nataka uende watch mnyama. Yala anakulanga, lakini masikio yake inakaanga ikiwa imetegea. He is very attentive. Yala ni mnyama ambaye anakula na anaangalia adui. Yala ni mnyama ambaye hana chuki na mtu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na yala is among the beautiest wild animals. Shida ile iko, yala ni nyama ya kila mnyama akulao nyama. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Si mtu, si nyoka, si simba, si ndege wa wakubwa, si mbwa mwitu, si lions, si cheetahs, si leopards. Mnyama yote anakula nyama, anataka yala. Lakini despite all those things, it reaches a point that when it feels the thirst of water, Bwana Yesu Kristo asifiwe. When it feels the thirst of the water, it moves out of the comfort zone. Yes, imekula the whole day. Yes, imelala the whole day. Yes, imechew the cud the whole day. But there is one need remaining. There is one need remaining. I need water to quench my thirst. Yala anatoka. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani anasema nimekula nimeshiba, yes. Nimelala nimeshiba, yes. Nimechew the cud nimeshiba, yes. Lakini kuna shauku moja. This will not stop me from getting to my destination. This will not stop me to see the one that loveth me. Yala anatoka katika kimamo chake, na anatoka akijua kuna maadui, anatoka akijua kuna simba, anatoka akijua kuna lions, anatoka akijua kuna the leopards, anatoka akijua kuna wale puff adders, anatoka akijua kuna cobras. Na yala anatoka akitafuta maji, anatoka na hiyo situation, he comes over the obstacles. Anasema hatutaniogopesha, anajua ni lazima nipate maji, kwa sababu kiu ya maji imemsukuma. Anakuwa na msukumo, anasonga akijua hatari ziliko. Kuna wale wawindaji wa bwana wa pori, lakini yeye anasema I'm not going to stop because I have to reach the water brooks. Yala anasonga na uone hiyo hatari, anasonga katika nyasi, anasonga katika miti mpaka anafika kwenye mto. Pale mtoni hata akifika anakuta mamba wanamngoja. Haleluya. Anakuta mamba wanamngoja. Yala akiwa sensitive. Ambia jirani yako akiwa sensitive. Akiwa sensitive. Pande hii kuna wahitaji, pande hii kuna shiba, pande hii kuna manyoka wakubwa, pande hii kuna wanyama na ubwa mwitu wote. Yala amefika kwa maji, lakini inside the water there is still the crocodiles. Yala na uzuri yake na urembo yake na utulivu yake, anafungua masikio, anainama kukunywa maji. Hallelujah. There is nothing that stops the antelope to reach to the water. Lakini sisi wa Kristo, situations ikiinuka kidogo hivi, tukiwa na shida hivi, kiu ya Mungu na njaa ya Mungu inatuondokea.
He raises the standard. Even when things are tough, he makes sure that you go through them in the mighty name of Jesus. Kwa hivyo unajua ya kuwa kama ni Mungu unatafuta, kama ni Jehova unatafuta, kama uliitwa na Mungu mtafute. Na imefika wakati vita zimekuboa, magonjwa imekugandamisha, kuna mambo imefanya ufinyike, kuna mambo imefanya ufinyike, kuna mambo imefanya upate kiu. Nothing, nothing will stop you to seek your Savior in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini the problem we are having weakling, dehydrated, malnutrited Christians. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ya kuwa huyu mtu anajua ako dehydrated. Now the problem with dehydration, if you lack water for 2 weeks, even the organs are going to stop. Wakristo wengi, the spiritual organs are not working. Mnaona tu akitembea, they are not sensitive in the spirit. The spiritual organs have shrinked. Ũngĩaga kũnyua maĩ, ona okorwo ũimbĩte we mũtungu, wanjagia kũhĩnja, ngothi ĩgacokanĩrĩra. Akristo aingĩ mĩĩrĩ yao ya kĩroho nĩ ĩcokanĩrĩire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Daudi akajua, despite what is surrounding me, ona yale ambao naona kwa macho yangu na yale ambao nasikia kwa masikio yangu, haitanisimamisha nitafute Mungu, haitanisimamisha niende kesha, katika jina la Yesu Kristo. Akachagua mnyama anaitwa Yala kwa sababu alikuwa amejua ya kuwa Yala akitaka maji hakuna kitu kinamzuia, katika jina la Yesu Kristo. Anajua atalindwa na Mungu, atashughulikiwa na Mungu, na atakunywa maji, hata iwe na maba atakunywa na kiu iweze kutoka, katika jina la Yesu Kristo. Na hiyo surrounding yote does not stop the antelope to produce and to multiply in the name of Jesus. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. Akasema, my soul thirsts for God, for living God. When shall I come and appear before God? Ni siku gani hii nitajiona nikiwa mbele za Mungu? Hallelujah. The problem tuko naye, we might to appear before men. We might to appear before the pastor. We might to appear before the congregation to listen what the congregation you say about us, to see what the congregation you tell about us, to see the congratulation watatupatia, but we don't seek the living God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Usije ukakuza kanisa, usije ukakuja kanisa kwa sababu rafiki yako hataona huko. Usije ukakuja maombi, rafiki yako asije akasema hukuja maombi. Lakini tafuta Mungu wako. It is not about your friends. It is not about your family. It is not about the surrounding, but it's about you and God alone. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mwenye kiatu ndiye ajua pahali kinafinya. Hallelujah. Tondu thina ũrĩa twĩnaguo mũingĩ na thĩna ũrĩa ũtũrĩte mũno nĩ gũcũthanĩrĩria. Nĩ ũrakua, unakufa, lakini unaangalia, nikitokea watasema nini? Nikiongea watasema nini? Nikiomba watasema nini? Nikiimbia Mungu watasema nini? Nikitumikia Jehova watasema nini? Utakufa katika hizo kunyamaza kwako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Katika John 3, John 6. Hata tukisema neema, Hiyo imetosha. Hallelujah. John 6 and verse 35. The word says, and Jesus, they say to him, Lord, give us the bread always. Tupatie mkate kila siku. Naye Yesu akawajibu akasema, mimi ndiye mkate wa uhai. He who comes to me shall never hunger. He who believes in me shall never thirst. But I say to you that you have seen me and yet don't believe. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
20, and yet you have not known this God. Nani ya worship? Hii safari is not for the faint. Rũgendo rũrũ rwa matu-inĩ ti rwa andũ arĩa mena guoya. Hallelujah. Sometimes it is true that people feel weak. People feel rejected. People feel disowned. People feel that they are not wanted. But if you have God, you have the favor of God. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hawa ni watu ambao waliambia Mungu, waliambia Kristo, tupatie mikate kila siku. Juu alikuwa amekula mikate. Kula mkate wangu hamtapata njaa tena, na mkikunywa maji yangu hamtapata kiu tena. Bwana Yesu Kristo asifiwe. The problem, ile shida inafanya tukufe kiroho ni kutokuwa katika kisima cha Mungu kila wakati. Ile kitu inafanya tukufe kiroho ni kutokuwa katika meza ya Bwana kila wakati. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Hallelujah. The problem that makes people die spiritually is not to be in the will of God daily. The problem that makes people die spiritually, it is because they are not in the Lord's table daily. Because shetani anatudanganya ya kuwa kama mimi niko na kipawa hiki ya kuhubiri, niko katika meza ya Bwana. Hiyo ni upuzi. Haleluya. Waweza hubiri ukiwa mkebe tupu. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
No hunjie kara marathiĩ theology matarahunjia. Nĩ maguta marĩkũ menamo? Si ndio? That is why mtu anaingia kilabu na anapiga daska mzuri, alafu anakuja kwa kanisa na anasema agocwo Kristo. Nĩ araga kũhunjia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. That is why preachers are full of immorality, and yes, they continue to preach. But the problem, they are dead spiritually because they are not in the Lord's well daily. They are not in the Lord's table daily. Bwana worship. Hallelujah. Now it is high time mtu ajiulize, mimi niliokoka, ninakuanga katika meza ya Mungu daily ama ninakuanga katika kisima cha Mungu daily? Kwa sababu usipokuwa, lazima utapatwa na kiu, lazima utapatwa na njaa, na usiposhughulika haraka iwezekanavyo, tutakuwa tunakuona ukienda, lakini ulikufa. Hallelujah. Because when people die spiritually, the physical organs, they are still in operation. The only difference is when you get thirsty, there is a vacuum that needs to be filled. When you get hungry of the word of God, when you get thirsty of the word of God, there is a vacuum that needs to be filled. And that vacuum will determine with the na ile substances ambayo imejaza katika jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ikijazwa na chuki, chuki itakaa pale. Ikijazwa na uongo, uongo utakaa pale. Ikijazwa na mapepo, mapepo yatakaa pale. Huyo mtu Mtu amejaa, lakini amejaa negatively. It is not positively. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hallelujah. And unless the Holy Spirit of God quickens you, when you have the vacuum, it is a very dangerous moment of a believer. Hallelujah. Because when you are in that situation, the demons are coming with their cookies. The demons are coming with their delicacies. The demons are coming with their caterers and caterers. Nĩguo okaga na arugi ake, na agoka na irio ciake, na agoka na maũndũ make, nĩgetha aihũrie ũtingiaru ũrĩa wĩnaguo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. And that is why if you are not sensitive, na Ngai akuiguĩre tha na Mungu akuonee huruma, people die in this point. Many Christians, many mighty men of God, many mighty women of God die in this situation. Hallelujah. Wakati uko nusu, usipokuwa mwangalifu, shetani anajua kujazilia sana. He knows how to feel it. Nawe waigua nĩ waihũrio rĩ, ndũnamenya waihũrio na nduĩra. Hallelujah. Take care. I take care myself. Because in this situation, as David said, my soul now is panting for the water. Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amina. John 4 mweri wa 10. Ekoiga atĩrĩrĩ. Jesus answered and said to her, if you know the gift of God, and who it says to you, give me drink, you would have asked him, and he would have given you a living water. Hallelujah. Verse 13 inasema, whoever drinks of this water will thirst again. But whoever drinks the water that I shall give him never thirst. But the water shall I give him, I will become in him a fountain of water spring out into everlasting life. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya. Huyu ni mwanamke ambaye alikuwa katika kisima na Yesu akampata pale. Yule mwanamke alikuwa amepelekwa with a physical thirst because alikuwa anataka maji. Haleluya. Na alikuwa ametoka kijijini akaenda kuchota maji. Na ukiangalia pale hata wanafunzi nao walikuwa na njaa ya chakula, walikuwa wameijia kijijini kutafuta chakula. Haleluya. Naye Kristo hata kama alikuwa na kiu ya hii mwili, alikuwa hana kiu ya kiroho. Bwana Yesu Kristo asifiwe. That makes the difference. Hawa ni wanafunzi wake, wameacha Kristo, wameingia to the city to get the physical food. Naye mwanamke ametoka the city, ameenda to the well to get physical water. Kila mtu alikuwa na upungufu na kila upungufu ulikuwa ushughulikiwe, lakini Kristo hakuwa na upungufu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kristo hakuwa na upungufu. And that is why wakati aliongea na ule mama alimwambia, ungejua ni nani unaongea naye, ungempatia maji, because this water will only quench this body, but what I give to you quenches the spiritual thirst. Hallelujah. Ile kitu Yesu anakupatia anakuondolea kiu ya kiroho na kiu ya kimwili. And that is why wale wakienda kutafuta chakula hakuenda na huyu akienda kuchota maji alikuwa pa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Because Kristo anajuanga The situation ambayo inataka kushughulikiwa kwa haleluya. Kwa hivyo hata kama wafika Samaria, alikuwa ameona huo mama na akajua ile situation inataka kushughulikiwa. Siku ya leo, Jesus saw you even before you leave your house and he knows your situation, na anataka kuishughulikia katika jina la Yesu Kristo. Kila upungufu ambao uko naye, Jehovah knows. Hallelujah. Jehovah anajua. Bwana Yesu Kristo asifiwe.